Ibada zetu, baada ya uponyaji, na Mungu akupatie neema na ushindi. TikTok Joseph Kyalo Ministry, unaweza ukafollow, ukashare, unaweza ukasubscribe kwa channel yangu ya YouTube. Neema ya Mungu na itakuwa nyingi tu katika maisha yako. Na Bwana akubariki. Na Bwana Yesu akufungulie njia kwa jina la Yesu Kristo. Ibada ambao ni ya dedicate magonjwa ambayo inatuhangaisha na kusumbua. Magonjwa huletea watu visirani. Magonjwa na kitabu cha hizi vitabu za New Testament, Yesu alipodhihirishwa kwetu, basi alileta uponyaji. Na Nabii Isaya alimtaja kuwa kwa mapigo yake tumepona. Isaya inamtaja chapter 9 inamtaja hapo ya kwamba yeye alitubebea magonjwa yetu. Yale magonjwa ambayo inatusumbua, inasema yeye mwenyewe alitubebea yale magonjwa ambayo inatusumbua. Bwana Yesu alikuja kutubebea magonjwa. Na sasa hii katika maisha na nyakati ambao ulimwengu unaishi, watu wanaishi na magonjwa ambao ni magonjwa yasiyoeleweka. Sasa hii utapata yale magonjwa ilikuwa inangojeka wazee, sasa hii inangojeka watoto wadogo, kuna pressure za watoto wadogo, kuna sukari za watu wadogo. Na mimi sisemi ya kwamba watu wasiende hospitali, lakini kuna demons ambao zinatumanga magonjwa kwa watu. Gonjwa itakuzuia kufanya project zako ama maisha yako. Yaani kama kutakuwa na ugonjwa kwa familia, itachukua muda sana kitambo wewe ujiendeleshe kimaisha yako. Gonjwa ni roho ambayo itakula fedha zako, na ni roho ya kukatisha tamaa. Ni roho ambayo itakuzuia usifikie destiny yako. Utatibishe utibishe mtu. Kuna watu ambao kwa nyumba huishi maisha ya magonjwa. Yaani nyumba inakaa ni kama chemist, wako na madawa kila saa. Sasa kuna watu wameandikiwa madawa, wanaishi maisha ya magonjwa. Yeah? Unaishi maisha mengi. Na uliona deliverance yangu nilikuwa nimepost hapo kwa status ya kwamba wao wanasema hizi demons zinamalizanga watu kwa magonjwa na accident. Kuna watu ambao waliumwa na kichwa leo na kesho wakaenda. Mtu aliamka tu akaamka akaenda hivyo tu. Yaani na mi naongea habari za Yesu Kristo na sitaogopa kusema hiyo, maana inasema nini? Ya kwamba yeye alikuja kutuponya kwa ile damu yake, na kwa kuja kwake duniani wanadamu wamepona. Kuja kwake ulimwenguni wanadamu wote wamepona. Connect na mimi hapa. Roho wa Bwana ako hapa sasa. Ya kwamba kuja kwake tumepona, tumekombolewa. Mbona uishi na magonjwa? Mbona uishi kwa hiyo maisha? Ukiwa na mshahara, basi nini ambayo ita happen? Utakuwa unapata pesa, na ukipata pesa basi zitaingia kwa magonjwa. Wachawi wanaweza wakakusukumia hii roho. Na kuna magonjwa aina mbili. Kuna magonjwa ambao ni ya ukoo. Unasikia ukoo fulani walimalizanga na magonjwa hii. Kama familia ilikuwa na kansa, basi unasikia watu wengi ati walienda na kansa. Kama familia ilikuwa na ukimwi, ikishika mtu mmoja unasikia wanne wameambukizwa hiyo. Kuna familia ambao wanakufanga na asthma tu. Asthma ilikuja tu, wao watakufa na hiyo. Yeah? Kuna familia ambao zinakuanga na haya magonjwa ya kupata miscarriage. Unapata mwingine 5, mwingine 3, mwingine inaenda hivi. Yaani kuna magonjwa ambao huanga ni ya ukoo. Na yale magonjwa ambayo ilimalizanga babu na babu na shosho na shosho, basi unapata urithi ama uzao wa sasa, wengi wanakuja kustukia hii magonjwa. Mara nyingi tukienda hospitali, daktari anakuuliza kuna mtu ashaikuwa na asthma, kuna mtu ashaikuwa na hii. Maana hata wao wanaelewa kwamba kuna magonjwa ambayo inaambatana na ukoo. Kuna magonjwa ambayo inakujanga hivyo hivyo tu katika maisha, na ni magonjwa ambayo yakuja kumaliza pesa. Kuna magonjwa ingine nilisema katika mtandao ya kwamba kuna magonjwa ingine ambayo ni kama iko na macho. Mama mmoja nikamwombea. Tulipopatana na huyo mama, alipokuwa mshahara unakaribia date 2025, yani mshahara ikiingia kwa account, yeye alikuwa tu amelazwa. Kila mwezi analazwa, siku zikikaribia date 25, 26 alikuwanga analazwa. Yeah? Na akaniambia kitu imeenda kama miaka 3. Ikifikia hapo mpaka nilazwe, ikifikia mpaka nilazwe. Sasa wakati unakemea roho zinaenda, mshahara wake ukaanza kumsaidia na akakaa vizuri. Yeah? Ushaona magonjwa inakuja kwa familia, yani watoto wote ni wagonjwa. Yaani ukitoka kwa hii mtoto amekuwa na joto, ukimaliza hii ingine inakuja na hautaikuwa na amani. Ya tatu, kuna magonjwa mengine wanga inaona, yani ukikaribia ama ukifanya jambo lolote. Nilikwambia ndugu yangu alikusanya 70,000 miaka ile nilikuwa shago. Na alipokusanya 70,000 intestines zake zikakuwa ni refu.
Sasa ikabidi aende akatwe, kisehemu kimoja kitupwe na zingine ziunganishwe. Hivyo ndio ilienda. Akakuja akakusanya pesa nyingine ajenge. Ikahappen hivyo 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 tu. Ina sasa ikaambiwa ni refu, saa mpaka akatwe. Akapelekwa hospitali moja hapa Nairobi na akaenda akakatwa. Yeah? Na ukiangalia life ilienda hivyo hivyo tu, maisha yake imeko hivyo hivyo tu. Kuna magonjwa ambayo ni kama iko na macho. Wakati unakusanya pesa, wakati unataka kufanya kitu, unapigiwa kisimu nyumbani ati, oh, unajua mama ameambiwa zuia na anataka kufanyiwa operation, ati mama ameanguka mguu. Inakujanga vitu tu, ama unashiwa unasikia kikesi fulani kimetokea, mtoto wako amefanya ama ndugu yako ameenda akagonga mtu, mnahitaji kulipa. Yaani vitu zitakuja hivyo, vitu ambazo haujui zinatoka wapi. Ni roho ambaye ya kumaliza fedha zetu, na ni roho ambayo wake inasukumwa ili watu wakae maisha ya madeni na watu wasikae maisha ambayo ni ya kweli. Maana kama demons zinakiri ya kwamba sisi ndio huletanga magonjwa, lakini upande wa Bible inakana magonjwa yote. Upande wa Biblia inakana magonjwa yote. Hakuna mahali Yesu Kristo alitembea na akaacha watu wakiwa magonjwa, na hakuna mahali alitembea. Injili ya ukweli lazima tutahubiri, lazima useme Biblia vile inaenda na upate haki yako through hiyo Biblia. Maana ukipata pesa leo na unatibisha mtu na kuambia utaikaa na amani, na ukitaka vizuri ujue ugonjwa ni shida, enda uulize wale ambao hiki tunasikia iko sharp sana. Amen. Ukitaka kujua ya kwamba kuna shida yani ugonjwa ni kitu hatari, ulize wale ambao wako na nini. Hii nasikia iko sharp, hebu tutengeneze. Yes, 1 2. Asante Yesu. Nitolee hiyo sharp. Iko sawa? Asante Yesu. Yes. Toa hiyo sharp hiyo. Amen. Asante Yesu. Yes. Uko sawa. Sasa uliza wale ambao uko sawa sasa hapa. Wale ambao wako na wagonjwa hospitali, eh? Wale ambao wamesha laza watu wa hospitali. Hebu fikiria, hawa watu wanaamka asubuhi, wanaamka mchana, wanashinda kwenda huko. Na kuna kitu moja wanga wanakaa na tension saa zote. Siku ile utaona simu ya daktari saa 9 usiku. Nichukue nisichukue? Siku ile utaona simu ya daktari kuna masaa fulani ambao simu ikipigwa na uko na mtu ako mahali, unasikianga roho yako inadunda. Ni kweli ama si kweli? Uone simu ya saa 11, uone simu ya saa 10 asubuhi, uone simu ya saa 6 usiku ama simu ya usiku hapa katikati. Utasikia kitu ambayo unasikia nichukue hii simu ama nichukue. Maana yule mtu ako pale lakini hujui nini ambayo ita happen. Magonjwa itafanya watu wafilisike na wakae maisha mengine ambayo yaeleweki. Mimi nimeenda katika jamii za watu, nimetembea katika nyumba za watu na nikapata watu wagonjwa. Yaani unapata katika boma moja watu wagonjwa karibu 6. Watu ni wagonjwa wote, yani hakuna mtu ambaye anajielewa. Hizi nyumba wanaona ziko hapa, ingia katika hizi maestate zao, ingia katika hizo nyumba zao kubwa kubwa, utapata watu huko ni wagonjwa na wako na pesa, lakini wanatibu wanatibu na wanatibu, wako na pesa, lakini magonjwa iondokangi katika familia. Eh? Ni roho mbaya, ni roho ya shetani, roho ya kuzimu. Hii magonjwa imesababisha hata wengine kuacha kwenda kwa waganga. Eh? Au kusema kwamba Yesu hapo. Au kusema kwamba uponyaji huko, kusema kwamba uponyaji mpaka kupima mpaka tukuwe na mashine za kupima. Mimi nataka nikwambie hivi, Yesu Kristo anakukomboa leo na magonjwa, na pesa zako hazitaingia kwa shida kutoka leo, na utanunua madawa kutoka leo.
Amen.
Ukoo wenu wote upone, watoto wako wote wapone.
Amen.
Maana huo ndio mlango shetani anapitianga na ajali.
Amen.
Ha? Wengine wanaenda wanapimwa, wanaambiwa ati hakuna kitu imepatikana, hakuna ugonjwa umepatikana. Ni roho ambaye ni mkusanyiko wa mapepo mengi wa masikini na mahangaiko na mateso. Eh? Na leo hii nataka nikwambie, kama utakuwa wewe yani uko na pesa na uko na kila kitu na unafanya kazi, kama mwili wako utakuwa ni mgonjwa, utaipata na utakuwa na amani. Kama mwili wako utakuwa unakaa na magonjwa, basi hakuna vile utakuja kuwa na amani katika maisha haya. Maana ile ugonjwa basi itakuwa ni kama kidonda katika mwili wako, na utakuwa na peace of mind. Kama utakuwa hapa na baba yako ambaye ni mgonjwa, hata chenye utakuwa unataka kufanya, ulikuwa unataka kuweka biashara na kuambia utaiweka. Kama baba yako ni mgonjwa nyumbani, kama ndugu yako ni mgonjwa, mama yako ni mgonjwa, mtoto wako ni mgonjwa, hata ile pesa ulikuwa unasema sitangusa hii account, hii account naweka kwa sababu ya kitu fulani, ugonjwa itakulazimisha utoe hiyo pesa uende ukatibishe huyo mtu apone.
Wengi walikuwa na pesa ambao walikuwa wametenga kwa sababu ya kufanya mambo yao na kufanya maisha yao, lakini ugonjwa ulitokea kwa familia. Wengi walikuwa wanataka kuweka biashara, walikuwa wanataka kuweka vitu zuri ama kufanya mambo yao, hata kutravel, lakini ugonjwa ukatokea ghafla. Ha? Yule mama alikuwa anaenda ng'ambo na akangojea miaka kama 10 na kitu. Eh? Siku moja sasa ikikaribia 1 month ndio aende ng'ambo, alipanda matatu tu na akateleza hapo, na alipoteleza hapo ni miguu ikavunjika na miguu ikamuua. Akimalizia wiki moja, mwezi moja aende US. Aende kabisa na atoke Kenya. Dada yake ndiye alienda baadaye. Na wakati anaanguka hapo chini anasema, sasa sitaenda ng'ambo. Hiyo ndio iligonga kwa akili yake. Ona ni kitu imemkatishia ghafla. Mimi niliongea nikaenda kumwombea pale, akasema yeye hataki hataki kuombewa, ile nikamletea pesa. Nikamletea bidii Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukiwa wazima leo, tukikombolewa leo na tuishi vizuri, miili yetu ikiwa na amani, utaona hata pesa zako zitakusaidia. Utaona hata ukipata kazi utakuwa na amani. Magonjwa itakufanya hata uresign kazi. Baba yangu aliresign kazi kwa sababu ya macho. Wakati macho ilipofuka akabidi sasa aache kazi kwa sababu hakuna jengine. Na vile alikuwa ni mfanyikazi wa serikali. At least anapewa kitu mpaka wa leo. Macho ikaanza kwenda ikipungua kuona, ikipungua kuona, inapungua kuona. Basi hivyo ndio iliendanga. Anga mwingine macho pia ikaenda hivyo tu. Ikaenda ikipungua kuona, ikipungua kuona, hivyo ndio alienda. Na akaacha kazi ya walimu. Magonjwa inaweza kufanya basi hata ile mambo ulikuwa unataka kufanya hutaifanya na hutaifikia. Maana hata upewe ulimwengu wote na upewe vitu zote, kama huna afya utafurahia aje maisha? Aje utafurahia? Ndoa zinavunjika leo kwa sababu ya kukosa nguvu za kiume, maana ni magonjwa bwana Andrew. Kweli ama si kweli? Zinavunjika leo hii. Maana hayo ni magonjwa pia. Lakini tunaye Mwokozi. Maandiko yanasema aje? Alipokuja duniani ulimwengu haukumpokea na haukumwelewa, bali alimkana. Alipokuja duniani basi ulimwengu haukumwelewa na haukumtambua yeye ni mtu aina gani na yeye ni nani ambaye amekuja ulimwenguni. Lakini hapo chini ikasema aje? Lakini wale ambao walimpokea aliwafanya kuwa wana, ndio wale waaminio jina lake, akawaponya magonjwa na wakotolea maradhi yote. Na leo hii Bwana Yesu aingie kwa nyumba yako akafagie magonjwa, aingie kwa wazazi wako akafagie magonjwa, aingie kwa watoto wako afagie magonjwa, ili ukipata pesa ujenge nyumba, ununue gari, ukipata pesa ujenge kimaisha, utapata pesa zako uone kazi ya mikono yako. Alipokuja watu hawakumwelewa. Kitabu inasema, kitabu ya Yohana, alikuja duniani kama wanadamu kama sisi, akikula samaki kama sisi, lakini ulimwengu hukumtambua. Hata leo ulimwengu hujamtambua. Wengi wanamsema Yesu ni Bwana, wengi wanamkiri ni Bwana, lakini maajabu iko hapa na kizungumkuti. Huyo Bwana wanamtaja, hawamjamruhusu aponye, hawajui kama anaweza ponya. Wanasema hii kuponya si ya Mungu. Heri wakufie kwa vitanda zao, waozee huko na wakufie huko.
Bila kuruhusu mtu ambaye ako na fire awekelee mkono, hawezi kubali, heri ni kufia hapo. Ndio ikasema wakati anakuja ulimwenguni, ulimwengu kumtambua, lakini wale walimpokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale waaminio jina lake. Mimi nakuhubiria habari za Jesus na baraka ziko ndani yake, na umaarufu wake wa uponyaji, umaarufu wake wa kutembea juu ya bahari, umaarufu wake wa kulisha watu 5,000, umaarufu wa kuamsha maiti ikiwa siku 4, umaarufu wa kutoa Petero katika kazi ambayo ni kazi ina pesa na kuwafanya uketi na wafalme. Naongea umaarufu huo wa Jesus ambao umepita umaarufu wa wanasayansi. Atapaa mbinguni, hatumii rocket na hatumii ndege yoyote, atapaa na ende, atatembea kwa maji tu bila boat na bila chochote. Huyo ndiye naongea habari zake, ambaye ataweza change maisha ya mtu, ambaye ako na mamlaka ya kuweza kutuliza mawimbi ambapo bahari imeinuka, anatuliza mawimbi. Wakati mti uzai matunda na ulani unakauka, huyo ndiye anaongea habari zake. Aje kwako na aponye magonjwa ya kidney, magonjwa ya liver, maumivu ya kichwa, magonjwa yote ya ukoo.
Amen.
Uhamishwe kwenye mitaratara ya ukoo, usingojeke kama watu wengine wa ukoo wenu. Ukule nyama ambako watu wengine wa kwenu wakulangi nyama na maziwa, uondoke huko ili upate pesa na uishi vizuri.
Amen. Amen.
Pesa zako si za kununua madawa.
Amen.
Haki, mimi nakwambia ukweli, mimi nilipatanga Yesu. Si Yesu wa kubandika, nilimpatanga live kulingana na life history yangu. Ukishapata Yesu, kuwa simple, kaa vizuri, chama mingi. Wewe kaa naye, angalia dunia ikiyumba yumba. Exodus chapter 23 verse 25 to 27. Baba na sije bado. Oh, iko sawa. Baba kubarikiwa na sitoki hapa usiponibariki.
Usiponibariki Baba,
Baba na omba kubarikiwa na sitoki hapa usipo.
kubariki hapa, usiponibariki.
Soma 23 verse 25 to 27.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atawabarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitatimiza. Nitatuma utiso wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakao wafikilia. Nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao.
Maungo ni wakuonyeshe mgongo akikimbia akienda. Nami nitabarikia chakula chako na maji yako. Nami itakuwa. Hizi ndio sheria ambazo hawa watu walipewa wakiingia Canaan. Walipewa sheria zote ili wakienda kumiliki manyumba. Anasema nitakubarikia chakula chako na maji yako. Yaani roho ya anti haitafanya kazi ndani yako. Kuna watu huwezi waelezea habari za Yesu kwamba wanga anaponya. Kuna watu huwezi hata unajizuia usiwaambie, maana ukiwazia utawakwaza na mtakosana. Kuna mtu huwezi mwambia habari za Yesu ati anaponya, utamkwaza. Yes, hawaamini hizo vitu kabisa. Sijui Biblia yao inakuwa Biblia gani? Sijui ni ya black, sijui ni ya red. Kuna watu ambao wako hivyo tu. Huwezi waelezea Yesu ati anaponyanga, ati Yesu anaponya, hawataki uzuri. Tutamuomba tuponye hata kama unaenda hospitali, huko ndio tutakupokea uponyaji tukishamuomba. Wengine wataenda bila kuomba na wataamka huko. Nami nitakubarikia chakula yako na maji yako, na si maji peke yake, tena ataondoa utasa. Hakutakuwa na mtu mwenye kuharibu mimba, roho ya miscarriage itakuwako. Na hesabu ya siku zako ataitimiza. Yule msichana aliimba na Kichwa leo na kesho enda. Hii anga imejaa mchafuko wa kila aina. Hii anga imebeba mambo mengi sana. Mambo ya kila aina. Maana tumtambue mwana wa Mungu na tumtambue Yesu Kristo atupee haki yetu. Tumtambue Bwana Yesu Kristo ili atukomboe kutokana na hizi shida. Ha? Na mtu akusema ukweli hako. Hakuna mtu ambaye atakuja kusema ukweli. Hakuna mtu ambaye atatumwa na Mungu akuje ambie watu habari za Yesu Kristo iko hivi na hivi na hivi na hivi. Enda saa hii hospitalini vile kumepangwa laini. Enda uone, haikosangi watu. Enda hospitali kubwa uone. Kwa corridor mpaka zimejaa hivi. Enda huko hospitali mengine sasa kutaja hospitali ya mtu. Uone, vitanda zimejaa, watu wanalala wawili wawili. Siku nyingine walitangaza wakasema moja zimejaa. Eh? Si kweli? Wale wazee wa kitambo waliishi miaka mingi. Kizazi cha siku hizi hakina adabu. Wanaiba kanisa na wanachukua watoto wakiwa wanafunga yote na wanaacha. Umeletea shida kwa wazazi wenu, umeleta shida kwa ukoo wenu, umeleta shida kila mahali. Ukoo wenu wote, wazazi wenu wote, umewaletea shida yote. Hawana hawajali. Juzi walikuwa Kiruja. Naomba wapondeke mikono yao na igande. Naomba mahali walipo usiitwa mahali. Hiyo mikono iparalyze. Unaona aje? Mwingine siliona alishika baba yake akapiga, akaua na akachoma. Mtu mmoja Yesu Kristo akihubiri katika sinagogi, basi kulikuwanga ni siku ya Jumapili, siku ya Sabato. Bible inasema aje? Inasema wale Mafarisayo na Masadukayo hawakuwa wanataka Yesu Kristo amponye. Walikuwa wanamkazia macho waone kama alikuwa ni mtu alikuwa amepooza mkono. Sasa wao walikuwa wanaamini ya kwamba uponyaji ni kama kufanya kazi. Ati Musa alisema siku ya Sabato usifanye kazi yote. Sasa walikuwa wanakana ili ni yule mtu. Na katika habari hizo ni kwamba Yesu Kristo alikuwa anamuona. Na alipomuona wakamkazia macho asimponye. Biblia inasema Yesu akamwambia, simama katikati ya watu, nyosha mkono wako. Yule mtu akapona instant. Biblia inasema hata wengi waliokota mawe wampige. Yesu akaepea mlango ya nyuma. Kile watu hataki ni ya kwamba watu wasipona, lakini Yesu atawaponya tu. Mapepo itaenda tu. Yes, watapona tu. Mapepo itaenda tu. Injili hii tu itawaponya watu. Injili hii itakomboa watu. Yesu alisema siombee ulimwengu, lakini naomba Baba umenipa wakomboe na wakomboe na ule mwovu shetani. Wale ambao wamenyima chakula, wakanyima mambo yao wakafunga, ama wametoka nyumbani wakaacha sherehe zao, wakakuja huku kuabudu. Nimekwambia aje? Nimekwambia tulishika mashetani hapa na mapepo. Hapa akasema mimi sina shida na hii church yako, sina na hawa watu. Niko na wao ndio wenyewe wanajifungianga baraka wakitoka hapa. Si sisi. What's the deliverance? Walisema aje? Si alibadilisha kila kitu. Ni wao nyinyi wenyewe mtanifungia baraka zenu mkitoka hapa mkienda nje. Tajiri ni spirit, pesa ni spirit, afya ni spirit, kila kitu ni roho. Roho wa magonjwa, roho wa uponyaji. Roho masikini, roho wa tajiri. Kila kitu ni roho. Watu wamekaa na upweke na huzuni kwa sababu ya magonjwa katika jamii mbalimbali. Gonjwa imenyang'anya wapendwa wetu.
Wengi leo hii hata wajielewi. Wengi leo hii hawajui. Ninakwambia enda hospitali, waambiwe upimwe, results zako zitokee, tunaona signs za kansa kwa kichwa. Niambie kama utakaa na amani, hata utakufa kabla hiyo kansa ikuue. Ndio ukapimwe, waambiwe kuna kitu inaonekana imefura kwa roho, tunaona kitu kanakaa kauvimbe kwa roho, utaikaa na amani. Hiyo itakupatia headache, hata utaikula. Hiyo stress ndio itakumaliza. Shetani anaweza kutengenezea result zake za Maimuna, anaweza kutengenezea result zake za kiuchawi. Shetani hutengenezanga result zake, anakutengenezea result zingine, anaenda huko kwa hizo mashini, anaenda kutoa result zake kama hujui. Si ni kweli? Ataficha ugonjwa na afiche na afiche na afiche, ukuje kusukia kazi ikuwe imekula mwili mzima. Mwana wa Mungu alikuja kufanya nini? Yesu Kristo alikuja kufanya nini? Na kama tumefunga katika imani hii na tumeshiriki mwili na damu, mi nasema hivi, shetani asipende asipende, mili yetu itakuwa zima kwa jina la Yesu Kristo. Apende asipende. Yaani mzee alikuja hapa na nisamee kama utaona, maana navolenga injili yangu anisamee tu. Yaani ya kwamba yeye ameambiwa nenda, ameenda ameambiwa asikule nini? Mgonjwa yule apostle napenda yeye mbaya sana kwa nilihama miaka 3. Mzee alikuja hapa akasema aje? Ameambiwa asikule mchele, asikule ugali, asikule githeri, asikule maharagwe, asikule. Nikamwambia sasa wewe utakula nini? Akaambiwa nyama peke yake. Nikamwambia wewe. Mpaka wanakosana daktari anamwambia sasa mimi nitatoa pesa ya kula nyama wapi kila siku? Nitatoa pesa wapi ya kula nyama kila siku? Na hiyo sukari imepanda mpaka macho. Ni ngumu. Yeye anakakimbilia tu salama kwa Mungu. Mungu tu nisaidie tu. Mwana wa Mungu anasema nini? Sikiza Luke chapter 4 verse 38. Yesu anasema nini? Mbingu inasema nini kwa habari hizi? Maandiko yanasema aje? Malaika wanasema aje? Bwana Yesu anasema aje kwa ajili ya haya? Mimi nitahubiri injili wewe usipende, hata kama yes. Kule nje anasema nini Bwana Yesu Kristo? Soma usikie. Luke chapter 4 verse 38 to 41. Soma. Akatoka
Akatoka katika sinagogi,
aume kanisani
akaingia katika nyumba ya Simoni.
akaenda katika nyumba ya Andrew, kwa Kamau, kwa Betty, kwa Kitheka na wale wengine wako hapo.
Naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe,
Sasa yule wife ambaye alikuwa awatumikie, yule wife ambaye alikuwa kwa nyumba alikuwa aje?
alikuwa ameshikwa na homa kali.
Ae na homa ile ya corona. Twende.
Wakamwomba kwa ajili yake. Akasimama karibu naye, akaikemea ile homa, ikamwacha.
Ambao ngamela bau. Unasikia hiyo? Ni kama Andrew nakuja kwako, Wendy ndiye anafaa ingie jikoni atupikie chai. Si ni kweli? Ndiye atuandalie sapa, atuandalie lunch. Lakini tunampata akiwa mgonjwa. Yaani mimi nasikia aje? Yaani Yesu anaingia kwa nyumba zetu, anapata ile mambo ambayo imeharibika kwanza kabla tumwambie tunataka nini, anasuluhisha suluhisha mwenyewe tu, anatoa toa toa, anasuluhisha tu mwenyewe tu, anafagia fagia akiendanga tu bana.
Amen. Amen.
Haya, soma tusikie tuelewe maandiko.
Mara hiyo akaondoka, akawatumikia.
Maria akaondoka akawatumikia.
Na jua lilipokuwa likichwa,
Na sua yithwa niyo kukuja nini? Likitua jua sasa.
wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake. Akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya.
Pepo nao waliwatoka watu wengi, wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo.
Yes. Msiongee na mimi. Siongee na nyinyi nyinyi. Nasikia? Hakuacha kuongea pepo, maana walimjua. Hawakumjua kama apostle kama sisi. Hawakumjua kama pastor, walimjua ni Kristo. Hebu sikia ingine hii na utunganisha hapo. Tumeoshwa kwa damu ya kondoo. Matthew chapter 10 verse 1. Tuunganisha hapo. Sasa hiyo ilikuwa ni ya Jesus. Tukuje yetu. Matthew chapter ngapi? Chapter 10 verses 1.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Bas. Wakati Yesu anaingia kwa nyumba ya ile nyumba kulikuwa na mtu mgonjwa homa. Basi yule mtu, yule mama iliwapasa watumikie. Watumikie aje? Waandalie breakfast, wapate kombe ya maji kama desturi za mama, si ni kweli? Lakini alikuwa na homa kali, hawezi amka. Sio kama ilikuwa ina gani? Ilikuwa na homa gani? Ambayo haiwezi fanya nini? Haiwezi fanya amke akatumikia. Yesu kwanza akafagia hiyo, we, hii itoke iende. Amka utumikie watu. Kijijini walipomjua ako area, wakaleta watu wote waliokuwa na maradhi na magonjwa na misiba. Yaani mimi sijui jini ndikaje. Kuna wale walikuwa wagonjwa na kuna misiba pia ilikuwa inaletwa kwake. Akafufua, na hiyo ndio haki ya injili hii. Na bado nitagonga.
Amen.
Hata siku nitakufa. Roho yangu itakuwa inaamka usiku. Inaenda kupiga wachawi. Yes. Siku ile nitakufa, roho yangu itatulia. Itakuwa tu inaamka. Wa! Inaenda kwa waganga. Inaonyorosha viboko ionekana. Yes. Itakuwa tu inawagonga tu. Watu wamesukumua magonjwa mengine ya kimapepo hapa tu. Ndugu yangu, kwa sababu ya kujenga akasumbua hizo magonjwa akafanyia operation. Kwa sababu ya kufanya kitu fulani utasumbua magonjwa, kazi usifanye kazi. Ukasumbua magonjwa miguu ikafura mpaka huwezi fanya kazi. Watu wengine wanatembea hapa ni magonjwa ya kimapepo na magonjwa ya kishetani. Kwani mtangojekaje magonjwa yanafanana? Wakati tulienda kwa ile boma Sofia, yule mama alituambia aje, wamekufa watu wangapi na HIV? Ni HIV ama nini? HIV watu watatu. Na akasema wakizika mmoja leo, nyoka alikuanga anakuja ananyorosha kwa hiyo kaburi. Akinyorosha, mwingine atagojeka na akufe. Inakuja tena inanyorosha. Mara ya tatu akasema enough is enough. Mpaka nitafute mtu akuja kwa familia. Tukaenda kule na Beti kule. Tukapata kijana yake, na kijana yake ni kipofu ama nini? Ni kipofu hata aone. Ni nini? Ni kansa ama nini? Kuna kansa ya macho. Kansa ilimemkula macho hata yeye haoni. Ai. Chenye nakwambia anajua. Nimezunguka kwa boma za watu, najua chenye naongea. Kesi zingine zinakujanga za kutishia watu tu. Vitu hujui zinatoka wapi. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo kama uko kwa hii ibada ya leo. Yaani Roho wa Mungu atatafuta tafuta mahali hiyo roho inaamkanga, ataikanusha, ataikatia hapo tu. Atatafuta misingi yake mahali inaamkanga, ataikata tu.
Amen.
Na kuambia kwako kumkue wazima, msingojeke na magonjwa hii ya kishetani.
Amen. Amen.
Jiona watumishi wa Mungu kama TB Joshua. Yeye tu hakuweza kualau ati wangojeke, na alikuwa mponyaji wa watu.
Ati apelekwe hospitali ya watu wamuone akiwa amegojeka. Naye ndiye mponyaji. Akampumzisha kwa amani. Hutakuja kutazama na mtu hospitali. Si ndio? Tutakuruhusu hiyo. Pumzika kwa amani tu. Maana ndiye alikuwa mponyaji watu. Ati leo pasta yuko kanisani, samahani, pasta ako hospitali anaongezwa maji. Ha? Ah, iwe. Vunja hiyo bana kwa jina la Iwe. Katika vile natuhubiria hapa na hiyo moto yote. Tunangojeka tu ile ya ni hewa tu ke inatoka. Lakini zile tunafika mahali mpaka sasa huwezi amka hapo. Bwana kama nakwambia tu kweli. Mimi niko kwa injili ya Yesu Kristo. Vile niko hapo na siwezi toka hapo. Na leo hapa mtu akuja hapa akiwa mgonjwa. Ah, leo bosi manyange na hao. Leta hapa mtu hapa saa hii. Hata nikika mtu mmoja na nguo yangu. Nitapitia mkono na hapo. Yeah. Wewe unajua kesa magonjwa. Unajua vile ziko. Yeah? Itakuharibia budget ambayo ulikuwa nayo. Budget ambayo ulikuwa ufanye itakuharibia. Wakati mzee alikuwa mgonjwa, mpaka Kitheka alikuwa ananipigia simu, nashikilia roho. Hii simu ya Kitheka saa moja, mzee ni watu tia. Mzee ameenda ama nini? Kule nyumbani, si ni kweli mzee? Wakati baba yako ni mgonjwa kule. Eh? Unakaa tu hata hujaipata peace of mind kipindi hicho. Mara amewekwa kwa mashine anaoshwa nini? Figo. Mara unaniambia amezirai, pasa omba saa hii. Shikilia simu baba yangu amke. Wewe vile umeng'ang'ana hivi, unang'ang'ana kufanya kazi na msisemange kwa hasa hiyo. Unang'ang'ana kutafuta kazi, unang'ang'ana kufanya hii na hii na hii. Haso ni haso pale hiyo haso ni ya mapepo, msisemange kwa haso. Naso ukienda wapi? Hai. Haso ni ya kupata kitu kidogo kidogo, unapata mbao 10, shilingi 10. Unazo nini? Ha? Hapa tu na haso nini? Hello? Si Mungu atukomboe. Si Yesu atuweke huru. Yes. Atukomboe na akomboe fedha zetu na maisha yetu. Tufanikiwe na tukipata pesa. Eh? Nasema nini hapa? Eh? Pesa yako ikombolewe. Yaani magonjwa itakuweka mzigo. Wewe badala ufanye vitu zako, ufanye vitu zingine. Wewe utakuwa unatoa pesa tu walisema aje? Wanatuibianga pesa kwa hiyo njia. So walisema hivyo. Ama ile hapa ilisema aje? Wanatuibia pesa kwa sababu ya hiyo. Wakasema tuking'ang'ana kufundisha wagonjwa ni wao wamechukua. Unakumbuka hiyo kama unakumbuka deliverance ilikuwanga hapa tu, nakumbuka vizuri. 103. Takupea kikombe ya damu Yesu Kristo na mwili leo. Iko ready. Mungu aliniambia asubuhi hivyo. Hawa watu mtumie mwili wangu, mtumie damu yangu, mpone na tuishi vizuri. Na Mungu akaniambia asubuhi, kuna baraka nimewekea watu leo hii. Psalms 103 verse 3 to 5. Psalms 103. Sikia kazi za Yesu Kristo vile ziko. Psalms 103 verse 3 to 5. Akusamea
Akusamehe maovu yako yote,
eh?
akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai.
Eh. Mhm. Mhm. Unasikia? Faida ya kuwa mzima. Aliyekusamea makosa, aliyekusamea dhambi zako, the same huyo anafanya nini? Anakuponya magonjwa. Yeye aliyekusamea the same huyo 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 tu anakusamea mama, anakuponya magonjwa yako yote. Anakomboa uhai wako na kaburi. Eh? Na ujana wako unarejesha upya. Na Anakuweka hadi siku za uzeeni. Sasa hii generation hawaoni uzee. Hawaoni uzee generation. Hawaoni, hawana, yaani watu wanaangalia watu hawataki mambo ya Mungu. Kwenda kabisa. Mungu alikuwa anasema nimekuachia mkia tu kanyange. Kanyanga mkia tu. Siku ile nitafanya hivi. Ndio kwa bonza. Mama alikuwa ananiambia nikimsumbua sumbua. Niambia wewe, nimeweka mkia chini tu kanyanga. Kanyanga vizuri tu. Kanyanga tu. Ila ngoba unza. Wewe loka kwa bonza. Hii pale ikimkalia atakuwa aje? Ngoja tu. Kitheka. Yaani umeona injili watu wapendi injili. Watu wapendi injili.
Mungu, sikia vile wamesema, sikia tu kuwa mbinguni. Sikia tu vile ulitupa mtu kwa ghorofa kutoka juu. Wewe sikia tu hii wamesema. Wangapi wako ready kupona jameni? Uko ready tu magonjwa tu iende. Kwa nyumba yako kusiwe na madawa. Usipigiwe simu ambiwe mtu ni mgonjwa nyumbani. Tutakataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya ukoo yote yasikufuate. Magonjwa ya baba, ya mama, magonjwa ya babu yasikufuate kutoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ipigwe na iachilie maisha yako na ukuwe free.
Amen. Amen.
Aliyekusamehe makosa na kuponya magonjwa yako anakomboa uhai wako na kaburi. Ashibisha mema uzee wako, ujana wako na urejesha upya. Atabarikia maji yako na chakula chako, na mwenye kuharibu mimba, kwenye kuharibu fedha ataondolewa. Kuna maandiko mengi ambayo inaongelea habari hiyo. Matendo ya Mitume 19:11 inaongelea tu habari za mitume wakati wanapeana vitambaa zile zinaponya watu, leso na nguo zitoka mwilini mwa Paulo akapeana kwa watu na wakakombolewa. Sisi ni ukuhani wa kifalme. Sisi ndio sasa tumeteuliwa na Mungu. Na kama Yesu anakaa ndani ya miili yetu, inafaa magonjwa pia ikae mbali na sisi. Inategemea pale kule nje, kula kilicho chema. Sasa hii watu wengine wanakunywa makali huko. Alafu sasa wanangojea tu. Mimi nimeshinda mlimani huko nikiomba huko nikipigwa na najua huko. Vumbi yote. Nimepita kwa barabara nakaa kama mwendo wazimu. Nikirudi na Nairobi. Mpaka nilipita kajia kingine hapa kishoshoro. Nilitaimu ngize kiingia. Nilikuwa nakaa hapa nimevaa nguo ya black. Kumbe kunaenda vumbi imejaa huko, maroli zinapita huko. Nikapita pale tu nimejificha nikakuja nikaingia kwa nyumba. Alafu mtu mwingine ako mahali anakunywa makali. Sasa anangojea figo zianze kuuma. Sasa ni mapepo. Naambia si mapepo. Oh, wewe umekuwa ukikula nini? Unaniambia ni mapepo na mapepo kwenda wapi? Kunywa kabisa. Niliambia my niece, niliona wamepost kitu kingine hapo wakikunywa. Kwambia kunyweni kabisa. Kunyweni kabisa, yani hata siwezi kuambia mwache. Baba anasema kuleni kilicho chema nanyi mtaishi na nafsi zenu zitafurahia kwa unono. Kuna njia ambayo ni nzuri, inaonekana ni njia nzuri, lakini mwisho wake inaingia kaburini. Kuna njia ambayo machoni pa wanadamu inaonekana ni njia ambayo inafaa, lakini mwisho wake ni mautini. Neno hili nakwambia leo liko na uzima, liko na mamlaka, liko na faida kwako. Ni uponyaji na ni mafuta katika mwili yetu. Bible inasema hivyo. Na mwenye naongelea habari zake ako hapa. Mwenye naongelea habari zake anasikia. We, umetoka kuzika father in law. Aligojeka siku ngapi? Na akaenda hivyo tu. Na kwa mzee sana. Sasa nimeingia kumbukumbu za mazishi. Sasa sifanyi mzuri. Nimetoka kulia kama nne. Nikiongezea na hii nikichanga hii naingia ingine. Sasa mimi nitakuwa na changa, nitakuwa natuma pale hiyo watu wa kurudisha pesa. Wewe kuja tu anza kuomba. Sasa kwa hiyo unaingia kwa hii tena kwa kanisani, marafiki zangu wenye wako huko tu. Wenye waliochanga chai sasa wakifiwa kwanza nichangie. Wewe ndiye ba. Hizi ni kweli. Ulienda wapi? Bwana atatubebea mizigo yetu bwana mzee. Atatubebea hebu tuongee Isaiah chapter 9. Atatubebea mazikiko yetu na atatuponya na atatufunga jeraha zetu. Na ukitoka hapa katika ibada hii, naomba uponyaji uanzie hapa hadi kwa nyumba yako, mpaka village, mpaka kila mahali. Mchawi yeyote aliyekuelekea magonjwa, Roho yote iliyokuwekea magonjwa na kuombea vunjike leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hey. Ila damu yake Yesu. Kwanza verses 6.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake ya amani yatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kutengemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele.
Imeisha, si ndio? Isaiah 53 verses. Nilikuwa nataka hii sasa. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Isaiah chapter 3 inaongea habari za Jesus. Isaiah chapter 9 verse 6 inaongea habari za Yesu Kristo. Isaiah chapter 53 verse 1, 53 verse 1 inaongea habari za Yesu Kristo. Nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Verse 2. Isaiah 53 tuko verse 2. Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye ana umbo wala uzuri, na tumeona hapo ana uzuri hata tumtamani, kwa vile alichapwa, yani kwa vile aligongwa. Verses 3. Soma.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala
Hakutuhesabu kwa kitu.
hakutuhesabiwa kuwa kitu.
Hakika
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
na Mungu na kuteswa, bali
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu yote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala kufunua kinywa chake, kama mwanakondoo pelekwaye machinjioni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayesimulia? Maana amekataliwa mbali na nchi walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Kumfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na hila kinywani pake.
Matajiri.
Lakini Bwana alidhirika kumchumbua, amemzunisha.
Aliridhika.
Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, sikia, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafunuliwa mkononi mwake. Ai! Yaani, naona aje maandiko? Hii ndio injili ambayo nataka uishike leo. Na ukiamini hivyo leo, magonjwa mengine itapiga saluti ikienda. Na unajua injili hii na mkate unakula leo, hauleti uponyaji peke yake. Unaponya kazi, biashara, kila kitu inapona leo kupitia ule communion ya leo hii. Tutapona sisi wote in Jesus name. Inasema je, hiyo ni verse, atakaye toa nafsi yake. Yeah, unasikia ile maandiko yanaongea. Ni Tena mbinguni nikaonyeshana nini saa hii mapema hivyo? Nitaenda kuonyeshana nini nimeacha? Sijaacha kaplot. Watoto wangu nitaacha shida. Sijaacha watoto wangu plot. Niwaachia kitu ya Mungu na ndabizo na atia. Nataka kwenda mbinguni saa hii nione. Toto kati. Niliwaambia pasa moja alikuwa anahubiri. Yeah? Sasa akawaambia, akasema Bwana anataka kuchukua mtu mmoja hapa. Sasa wakiwa kwa ibada, yeah? Kanyoa ya kuku, ile nyoa ya kuku inakuanga soft, inakuanga huku kwa mkia kivita. Unajua hiyo manyoya ya kuku inakuanga huko nyuma huku. Inakuanga ka soft kabisa. Sasa ikawa inapita hapo kanisa ikienda hivi. Yeah? Sasa akasema hii manyoya, yeah, ndio imetumwa na Mungu ichoose mwenye Mungu anataka. Sasa nyoya linaenda. Ikifikia mzee iwia nguku inaenda inafikia mama moja. Unaingoka tu kwa upepo ikiendanga. Ilienda yote baadaye ikatoka nje. Sasa nikajua we watu wataki sorry. Eh? Wataka tu wakaekae kidogo, si kweli? Eh. Hakuna vizuri kama kukufa ukiwa uzee, yani ukiwa umeshiba uzee. Hata unalalanga, si ndio? Eh? Ikikuja kwa kitheka anairusha juu. Hakuna mtu akishika kwa upepo tu. Eh? Na ukiona isikii unaama hiyo kiti. Unajua unaweza brusa hiyo pepo umiss. Unaamuka hiyo kiti unaenda sasa. Sasa watu wataki sorry. Alichubuliwa kwa maovu yetu, akapigwa kwa makosa yetu, eh? Na kwa mapigo yake tumepona. Lakini kwenda uoze mseni kwenu. Usitumie pesa kwa magonjwa. Ile kidogo umesave, save ufanye kitu kingine. Eh? Alafu Wanasema hivyo. Tukae vizuri pale nje. Tukae na amani pale nje. Wewe fuata Yesu Kristo. Mungu siku moja atafungulia mlango tu. Uone vile utaenda mbali.
Amen.
Ukipata pesa zikusaidie.
Amen.
Ndaa moyo wako kwa ajili ya kikombe hiki, kwa ajili ya mwili wa Yesu Kristo. Utakapoingia katika mwili wako upone, kombolewe, ukue free.
Amen.
Eh? Kama mwili wako utakuwa na amani, basi maisha yako itakuwa safi. Utaishi vizuri. Kama kule nyumbani hakutakuwa na magonjwa, wewe utasikia aje ukitafuta pesa? Hiyo pesa unafaa kuwa unatafuta kwa sababu ya vitu zako. Ukitafuta pesa upeleke hospitali utasikia aje? Hiyo pesa unatafuta kwa sababu ya maisha yako ya kesho. Na hiyo madhabahu ya magonjwa itavunjika leo tu.
Amen.
Eh. Itapigwa na iende kuzimu. Tusimame sasa. Asante sana Bwana Tush kwa hiyo kazi. Ya Yesu, damu ya Yesu usafisha hiyo